Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, nilikushakutaja.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii nami kuchangia machache katika sheria hii ambayo inaweka usimamizi na uendeshaji mzuri wa deep sea fisheries. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima kufika hapa, lakini la pili niipongeze serikali zote mbili, SMZ lakini hasa SMT, kwa kuona kwamba sasa ipo haja ya kukaa kitako na kuifanyia kazi sheria hii ambayo ilikuwa ina mkwamo wa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, kabla sijatoa maoni yangu katika sheria hii ambayo kwa pamoja sisi sote upande wa CCM lakini pia upande wa upinzani tumekubaliana kwamba sheria ni nzuri. Lakini katika kifungu cha 15(2) katika maoni ya kambi rasmi ya upinzani, mimi napingana na maoni yao kwa sababu wao wametoa maono yao kwamba kuchagua DG na DDG kutoka in rotation, yani tulikuwa tuna exchange, ni kama kuingiza siasa katika appointment hizi. Lakini mimi napingana na wao na kwa maoni yao walivyoweka is as if kwamba upande ule mwingine hamna watu competent wa kuendesha hii taasisi. Kwa hiyo napingana na maoni hayo na Mheshimiwa Spika nadhani ni ya kuyapuuzia. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, taarifa tu ndogo.
Taarifa pokea Mheshimiwa Wanu.
Sawa,
Mheshimiwa Halima, nimekuona.
nitaka nitoe taarifa tu kwa mchangiaji anayezungumza. Hatukusema DG akitoka upande mmoja wa muungano ama mwingine ni siasa. Tulichosema, kwa sababu tunataka mtu mwenye taaluma pana ili kuweza kusaidia nchi iweze kupata mapato. Inapokuja kazi ya kitaalamu, hatuna haja kuspecify lazima awe mtu fulani, ila tunaweza tukaacha wazi ili akiwa Mzanzibari mwenye taaluma nzuri awe DG, akiwa Mtanzania bara mwenye taaluma nzuri awe DG, akiwa mtu mwingine yoyote ambaye ana taaluma nzuri ya kuweza kusaidia nchi awe DG. Na tukatoa mifano kwenye taasisi ambazo tulizianzisha tukiwa bado wageni, tukawa tukachukua wenzetu walivyofanya, walivyoweka msingi mzuri, tukaendelea kama taifa. Kwa nimesema niweke hiyo clear isije kaonekana kwamba kuna watu wanataka kutengeneza ubaguzi, kitu ambacho hakikuwepo kwenye hotuba yetu. Ni hayo tu Mheshimiwa Spika, ni taarifa tu ya kawaida, akiisoma ataelewa.
Mheshimiwa Wanu, umepewa taarifa, unaipokea?
Mheshimiwa Spika, sipokei taarifa hiyo, lakini kwamba hivyo ndivyo, kama ni hivyo ndivyo walivyomaanisha, basi na zile kura kule ziwe za ndio. Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa ambaye aliyekaa Mheshimiwa Saada Mkuya kwamba sheria hii ni ya mfano na ni ya mfano kweli kweli, kwa sababu nadhani na taasisi nyingine zozote ambazo zina govern pande zote mbili za union, hii sheria ni ya kuigwa. Kwa sababu nataka kusema hivyo Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko kwamba unakuta pande moja inakaa na pande nyingine kunatungwa sheria alafu pande moja inaanza kulalamika juu ya nafasi katika taasisi fulani. Kwa hiyo hii haipendezi. Na ukiangalia sheria hii Mheshimiwa Spika, part 3 ambayo inaunga organs of the authority, ukiangalia executive committee na technical advisory committee zilizoundwa, nafasi zimekuwa divided equally. Tanzania bara wamepata nafasi zao, lakini na Zanzibar wamepata nafasi zao, lakini sheria haijakomea hapo, imeenda mbele zaidi na kuipa nafasi Zanzibar hata kuchair zile meetings ambazo watakuwa wanakaa. Mheshimiwa Spika, ndio maana anasema sheria hii ni ya mfano na taasisi nyingine ambazo zinaendesha pande zote mbili ni ya kuiga sheria hii. Lakini jengine Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Saada kidogo ameni preempt, nitaacha yale ambayo amezungumzia. Lakini jengine nilikuwa nataka kuzungumzia ni kifungu cha 17 ambapo Kinazungumzia kwamba executive committee inaposhindwa kufika decision kwenye kitu fulani itapeleka issue hiyo kwa minister ambaye ni minister responsible kwa fishery mainland. Lakini pia sheria imesema kwamba minister ata consult na minister wa Zanzibar kuona kwamba hii issue inakuwa settled. Lakini sheria imezungumza in a positive way kwamba pale minister na minister wanapofika decision kwamba decision hiyo ndio itakuwa binding kwa pande zote mbili. Lakini sasa, Mheshimiwa Spika, sheria haijazungumzia pale decision ya minister from the mainland na minister from Tanzania Zanzibar wanapodiffer nini kitatokea, kwa sababu sehemu nyingi au kwenye taasisi nyingi hizi za muungano mikwamo inatokea pale kila party na kila upande unapokuwa na decision zake tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kama sheria ingesema kwamba pale minister na minister mwingine wasipofika decision, je, what is next? Nini kitakuwa kitaendelea? Aidha wanaweza wakaweka kwenye sheria, lakini wanaweza wakaweka kwenye kanuni utaratibu mzuri ambao utasababisha kwamba kuondokana na hii mikwamo ambayo inatokea. Na saa nyingine unakuta, Mheshimiwa Spika, hata sio ishu kubwa, ila tu huyu ameamua kutunisha msuli na yule mwingine ameamua kutunisha msuli, jambo linalala kwa muda mrefu huku tunaumiza wananchi. Mheshimiwa Spika, sitazungumzia kuhusu ushirikishwaji kwenye sub-regulation kwa sababu Mheshimiwa Sada ameiweka uzuri na sote tumekubaliana kwamba sheria hii ni nzuri na tunaiunga mkono. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunaomba kwamba kama ikibidi pia kuletwa marekebisho ya sheria ya EEZ ya mwaka 89 Cap 328 ili kuendana sambamba na sheria hii ambayo nzuri na imetungwa vizuri na serikali zote mbili za muungano. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi kama mbunge ninayewakilisha Baraza la Wawakilishi naunga mkono hoja sheria hii 100%. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Wanu. Mtani wako mmoja ameniandikia hapa, anasema huyo anaitwa Mheshimiwa Wanu Mchengerwa. Asante sana Mheshimiwa Wanu. Mtani wako mmoja ameniandikia hapa, anasema huyo anaitwa Mheshimiwa Wanu Mchengerwa. Asante sana Mheshimiwa Wanu. Mtani wako mmoja ameniandikia hapa, anasema huyo anaitwa Mheshimiwa Wanu Mchengerwa.